Justin, mambo vipi?
Shwari, mko poa kabisa eh?
Ah, tuko poa sio?
Muda sana eh?
Ah, muda umepita.
Nilipumzika kidogo na haya mambo haya. Ya, lakini kila kitu sasa kiko poa. We good. Haya.
Tuanze hapa, kuna mchezo ambao una hisia kubwa sana, Simba na Tabora. Ukija kuangalia kwa Tabora kwa sasa hivi wameahidiwa fedha ambayo ipo pale. Sasa mimi nikawa najiuliza swali, vipi kuhusu waamuzi wetu? Kama timu inaweza kuahidiwa zaidi ya milioni 50 ikipata matokeo, vipi waamuzi wetu ambao wamekuwa wakilalamikiwa sana kwenye mechi kama hizi?
Kwamba na wao wanaweza kaidiwa kitu. Sasa hapo si bodi ya ligi sasa. Bodi ya ligi na wao itoe iwe inatengeneza bonus kupitia kila mtu na eneo lake la kazi na wajibu wake. Ili kwa sababu sisi tunachohitaji ni ubora. Na hii nitoe rai kwa faida ya kila mtu. Unapoambiwa ligi yako imefika nafasi ya 4, wakati sitaki kuongopa, lakini wakati uongozi huu wa kina Karia Kidau, kaka yangu Clifford Mario Ndimbo unaingia madarakani, nakumbuka tulikuwa hatupo top 10. Sasa klabu zina nafasi yake kubwa sana sana, lakini klabu zisisahau kwamba mlezi na baba au mzazi wa ligi wanaoishiriki na kununua hizo timu zao na nini ni TFF. Kwa kwanza tutoe credit za wazi kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa maana ya Tanzania Football Federation. Lakini katika kudhihirisha hilo, saa hii kuna karibia uchaguzi na tumeona CECAFA, I mean, yes, maana kwamba huku kwetu huku Afrika Mashariki viongozi wote wanataka kugombania dhidi ya Karia wamejiondoa. Yaani Karia ni kiongozi wa kipekee. Kwa hiyo kuna alamu hapo tuisikie kweli kweli, kana kwamba kuna Wakenya, Uganda, Rwanda, Burundi na zinginezo kama zipo za ukanda wetu, zote zimeagree kwamba Karia hana nini mpinzani. Kwa kuna kitu hapo tukumbuke kwamba huyo mtu mpaka wameona wenzetu waliotuzunguka, maana yake anafanya kitu kinachotakikana. Naongea hili kwa hisia kwa sababu kuna eneo kubwa sana la kusema ligi imepanda thamani. Kwanza, proper system ya shirikisho husika, proper system ya vyama vya mpira wa miguu kwa maana ya mikoa, wilaya na kila eneo. Tatu, kuna klabu husika ya kila klabu na klabu na kuna vyama vya klabu pia. Lakini nne, kuna klabu yenyewe sasa inajiendeshaje, kuanzia benchi la ufundi, uongozi, mashabiki, wanachama na wadau. Wanahusiana vipi, wanahusisha vipi klabu kuweza kusimama. Lakini upande huo wa shirikisho una maeneo ambayo unao referees, bodi ya ligi na kila kitu. Huku kote kuna tazamwa mdhamini Azam na wengineo wote, NBC na nini. Usio kama unanielewa vizuri. Wanaangalia kila kitu, sajili zenu zilivyo, utaratibu wenu wa kusajili, utaratibu wenu wa kuuziana wachezaji, utaratibu mnavyotumia wachezaji, utaratibu wa kukuza soka lenu na kutumia vipaji mlivyo navyo ndani, kutumia mataifa ya kigeni mnatumiaje, uhuru wa wale wachezaji wa kigeni kwenye nchi yenu, kiasi kwamba inapelekea mtu kama Bernard Morrison aliyecheza Afrika Kusini kwenye fedha anakuja kwenu anacheza Yanga na Simba na anaomba uraia. Yaani unaona hiyo comfortability. Yaani huyo mchezaji yupo katika hali ya amani, utulivu na furaha. Wachezaji kina Falcao wamemaliza kazi zao hapa, lakini bado wanaishi hapa hapa. Kina Tshishimbi waliishi hapa, alienda mpaka ligi daraja la kwanza. Ile unaona ile graph ile kutoka kucheza Yanga kutegemewa Tshishimbi, Amissi Tambwe na yote aliyoyafanya, kawasumbua Yanga, kawasumbua Simba alivyokuwa Yanga. Anakubali kwenda kucheza championship. Maana yake ligi ina thamani na ni nzuri na ina ushindani. Umenelewa?
Kwa huku kote huku kwa mpaka marefa sasa ndio ambapo ulipouliza wewe. Watu wengi huwa wanaelewi kwa nini huwa wanazunguka. Huwezi tu kwenda refa, no. Refa anatokana na nini? Pressure, msukumo wa mashabiki, analipwaje, anatunzwaje, thamani yake, usalama wake uwanjani, protection. Kwa sababu refa anapoenda Tabora, maana yake kuna chama cha mpira wa miguu Tabora kina mamlaka kupitia TFF, kinatoa maagizo kule security, analindwa. Tunaoga hapa Afrika hapa marefa wanapigwa pigwa ovyo tu. Kuna timu hapa Afrika Magharibi, mchezaji bora anapewa tray ya mayai. Hey, you see, angalia si tulipo sisi, angalia huko sisi tunapewa hundi, mfano wa hundi ya fedha. Tumefika pahala kila kitu kibalance. Ndio maana huwa napiga makelele na mashabiki, nyinyi wanahabari mnahangaika, mnaangalia vyombo vya habari vinavyohangaika kutafuta content week in week out, day and night, mnasumbua, mnapiga simu kama wewe umenipigia kweli leo eh? Unataka content huko kote huko kunaangaliwa, sio tu watu waende washinde, no way, ni vitu vingi. Yani kwa nini wewe unajituma kutafuta hiyo content? Unao watu walaji wa hayo maudhui. Leo hii hizi YouTube channel hizi zinasababisha sisi tunapata marafiki Marekani huko, kina Madam Amina na marafiki wengi tu huko wako Marekani, Uingereza, Uholanzi, wanafuatilia hizi online. Ben TV ana credit kibao kutoka kwa watu kibao kwa wanafuatilia. Cawabe ina watu kibao wanafuatilia. Umeelewa vizuri eh? Kwa maana hiyo wanaangalia vitu vingi. Sasa kwenye issue ya kuofficiate sasa mchezo hawa marefari wetu, nimeona hata orodha ile kina mama pale wameweka, lakini tusishangae kuna mwanamama tuliye naye hapa nchini amechezesha Simba na Yanga almost mara tatu nne. Unamfahamu eh?
Okay.
Yes, zaidi ya mara tatu kama nakosea nne.
Yeah, mara tatu nadhani.
Umeelewa vizuri eh? Maana yake ni level ya juu kwetu hapa. Kuna marefa wakubwa kabisa hapa hawajamaliza mechi tatu, si kama nimeeleweka? Kwa maana yake sasa bodi ya ligi kupitia chama chao cha marefari wahakikishe kwanza wanaboresha maslahi yao, watafutiwe wadhamini marefari.
Wewe na wadhamini.
Wadhamini, yes, anavaa ile kiti yake ile, hapa kuna kuwa labda na logo ya Nike, huku labda shirikisho husika au FIFA badge na nini vitu kama hivyo, lakini kifuani whatever hapa, yani kokote pale iwekwe, watafutiwe wadhamini waweze kujimudu, wawe na posho pia. Performance yako unaangaliwa pale, kuna zile rate zile kwamba hii katika 10 7 inapatikana, zipo, so wanakaguliwa wale, si ndio? Kwa hiyo una rate kwamba wewe unampa rate ngapi huyo referee. Mchezo una intensity kubwa sana, wachezaji wakubwa sana wa kimataifa wamo, mchezo ambao una tension kubwa sana. Wale mabwana wamepiga Yanga Dar es Salaam chuma tatu, wamemkaanga Azam FC.
Pale pale kwa.
You see, hapa unazungumzia mtu wa kwanza wa ligi na wa pili ligi iliyoisha. Kumbuka Tabora last season alipigwa na Azam chuma sijui ngapi, sijui walicheza wachezaji saba. Nakumbuka Faisal ndo hat-trick yake ya kwanza. Tunakumbuka vizuri.
Mchezo ukumalizika.
Hawakuwa hawajafanya usajili wao vyema. Mwaka huu wanakuja kumkaanga Yanga, wanakaanga nani? Azam raundi ya kwanza. Alafu anaenda Simba mtu wa tatu. Yes, mchezo una pressure kubwa sana. Na nimependa viongozi wao mpaka wa kiserikali, kwa maana wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa wana support direct. I know ndani yake Usimba na Uyanga hauishi.
Hauwezi ukakosa.
Hawa wachezaji wa Tabora wenyewe ndani yake kuna Uyanga na Usimba. Yaani Makambo mshabiki wa Yanga, yule sijui Yakuba Sonye mshabiki wa Yanga, kwa sababu ya wema pia waliomtendea pia.
Alafu kuna taarifa kama Makambo atakosekana kwenye mchezo huu.
Of course nafahamu. Na ninazungumzia tu Usimba na unini na Uyanga, na hawa ni wachezaji ambao wapo kwenye hiyo klabu na ni wageni, sio wazao wa Tanzania. Jinsi gani kwamba power iliyopo kati ya Simba na Yanga katika eneo hilo. Hali kadhalika sasa hao marefari. Kuna vitu hivi, cha kwanza huwa kinaashiriwa ni viashiria vya rushwa. Cha pili ni ule Usimba na Uyanga. Ndio maeneo hayo mawili tu. Ah, huyo Yanga bwana, huyo Simba bwana. Lakini utasikia nini? Ah, kaongwa huyo. Wanatajaga mpaka mitandao ya simu kwamba amepokea sijui nini pesa, nini pesa, mane nini hivyo.
Kapokea bana.
So hivyo vyote hivyo huwa vinatakiwa viangaliwe na mwenye mamlaka hayo direct ni bodi ya ligi, wawe wanakaguliwa, kuwe na I know wanakaguliwa, hizo rate zitazamwe na kuadabishwa, kuwe na adhabu kali ambazo zinamfanya mtu kumfikirisha.
Pengine Simba Sport Club amecheza michezo kadhaa hivi, ila Tabora hajacheza michezo kadhaa hivi na alikuwa anafanya mazoezi tu. Unaona Tabora anaenda kuwa ni anaingia kwa pressure ya aina gani? Maanake ukija kuangalia Tabora hajaingia kwenye pichi muda mrefu, tofauti na Simba Sport Club ametoka kwenye CAF Confederation, amecheza CRDB, ila Tabora mara baada ya kutamatisha mchezo wake wa CRDB hajaingia kwa muda hivi, kama atakuwa na uchu na utaka sana mchezo.
Always tunafahamu underdog ndio huwa anakuja na calmness ya hali ya juu. They got nothing to lose. Hawana cha kupoteza. Mwenye pressure kubwa hapo ni Simba, anaiona picture, anaona Yanga kapigwa tatu, anaona Simba kafa moja, afu anafuata yeye. Timu ambayo hata ukiifunga Tabora kuna mtu atakayecheka. Simba mtapata story watu wa online, nyinyi media, mtatusumbua kweli, na zitakuwa sipokei simu hiyo siku. So ni vitu kama hivyo vinatazamwa. So mi nachoombea uwe mchezo mzuri, ubalance. Mashabiki wa Tabora kwa maana wa Simba na wa Tabora United wajazane kiwanjani vya kutosha, washabikie kwa tija, weledi, kwa upendo, kwa thamani ya soka. Iko cha kwanza. Cha pili, natamani nione Simba acheze mchezo mzuri sana, lakini Tabora United nao wacheze mchezo mzuri sana, mchezo wa kuvutia, mchezo ambao utatoa matokeo uwanjani. Simba acheze mchezo ambao utatoa matokeo uwanjani. Tabora United wacheze mchezo utakaotoa matokeo uwanjani. All of them wacheze mchezo utakaotoa matokeo wapi? Uwanjani. Alafu ndio uje upande wa pili sasa, wanao officiate huo mchezo. Wanao officiate huo mchezo manake ni marefari na pamoja na kamisa wao, bodi ya ligi na nini na nini, wote ambao wanahusika kwenye mchezo huo, ukaguzi na manini na manini, si ndio? Wasimamie mchezo huu utafsiriwe kwa vifungu husika. Kila mtu apate haki yake, aliyejituma naye anayestahili kupata ushindi apate ushindi, atakayefungwa afungwe, na sare ya usuluhu pia ipo. Lakini tuje sasa kwenye upande wa pili, viongozi wa Tabora United, kuanzia ambao wapo kwenye structure, I mean ule mfumo wao halisi wa timu, na hawa wanao unachukua alama 6 na chuma 4 kwa hao wawili wa kwanza na wa pili. Toa sare na Simba anayeongoza ligi saa hii, uleta ushindani wa moja kwa moja, unaweza kufanya jambo. Coastal Union last season alikuwa wanne kwenye ligi. Mwaka huu alivyoanza alinipa matumaini, of course mpaka alipata sare ya 2-2 dhidi ya Simba, comeback ya Simba, KMC katangulia 2 afu upate 2, it was great. Haya, muendelezo uko wapi? Yaani usiwe tu mtu wa big one wonder two wonders, no. Mimi nahitaji kuona zikiwa na muendelezo ili tuendelee kuleta ile tafsiri ya ligi bora. Uingereza ndani ya miaka 15, kwa maana 2010 mpaka leo, humo ndani kuna Liverpool, kuna Chelsea, kuna Man City, kuna Leicester City, kuna Manchester United. Umeelewa vizuri? Yaani ligi inafanya rotation hivi. Yes, anaweza akashika mtu mara tatu mara nne, lakini kuna watu pia wanamwadabisha. Juzi tu hapa Man City kila mtu anamkaanga hapa. Hiyo ndio ligi bora. Yes.
Pengine tuje ligi inarejea sasa na Young Africans tayari hayupo kwenye CAF Champions League. Nguvu zake kubwa atakuwa kwenye ligi ya NBC ambapo mchezo wao anakuja kucheza na Kagera na pia vile vile Simba atakuwa kibaruani dhidi ya Tabora. Kwa hizi timu mbili ulivyoziona zimecheza kwenye mashindano yake yote, ukianza kwa Simba CAF Confederation na pia vile vile kwa Yanga CAF Champions League, yupi ambao ameadvance?
Yanga asiporejesha kwanza ubingwa wa ligi, asipofanikiwa kucheza fainali ya FA, maana fainali huwa mimi naiogopaga, ila afike walau fainali. Ngao si amerejesha kwa sababu alipoteza mwaka jana Gamondi, akairejesha mwaka huu. Kwa asipochukua ligi na kufika fainali ya FA atakuwa amedondoka msimu huu. Ila akichukua ligi akafika fainali ya FA, alivyotolewa hapa, naweza nikaanza kumpa nafasi mwalimu Said Ramovic, kwa sababu ni mwalimu ambaye aliyekuja sio tu kaletwa, kakuta Yanga ina changamoto. Na so far ukiangalia wachezaji walioongezwa sio kwamba wataenda kwenye kikosi direct.
Kutakuwa na maingizo ya taratibu taratibu, kwa sababu nyota wake wengi wanarejea kwenye viwango vyao. Waliokuwa majeraha wanarejea kwenye viwango vyao. Diarra, Aucho alikuwa majeraha, Mzize alikuwa majeraha, Max alikuwa majeraha, Chama Clatous umeelewa alikuwa majeraha. Hawa wachezaji watano wote ni wachezaji ambao walikuwa chachu mwaka jana. Hata huyu Chama ambaye hakuwepo Yanga, lakini hata huko alipokuwepo Simba alikuwa ni key player. We good. So maana yake namaanisha kwa upande wangu Yanga inabidi ubingwa abebe, afike fainali ya FA. Akibeba asipobeba sitamdai sana, nitaangalia mchezo wake ulikuwaje. Nitampa nafasi ya kusema amedondoka, lakini chagizo kubwa sio Ramovic. Nitamtetea, nitaona kwamba yale ambayo aliyowapitia wakati wanaanza msimu ndio yaliyochangia, kwa sababu kupoteza mchezo na Tabora, kufungwa na Azam it's not a big deal kwangu mimi, kwa sababu huwa anamfungaga, lakini kupoteza kwa Tabora imenishtua kidogo, lakini mwendelezo alionao saa hii, akifika akichukua ubingwa akafika fainali, deni nitakuwa sina. Simba akichukua ubingwa au akifika nafasi ya pili, afike fainali ya FA, na hivi alivyofika kwenye kombe la shirikisho asogee walau nusu fainali. Fadlu kocha bora.
Akifika hebu tuweke hapo kwenye Simba
Akivuka nusu fainali kombe la shirikisho, kwa sababu hiyo robo fainali shirikisho pia washacheza, robo fainali za klabu bingwa washazicheza nyingi. Fadlu ni kocha mpya na ana kikosi cha 70% na wachezaji wapya. Akifika fainali ya FA, akichukua ubingwa au akiwa nafasi ya pili
ya ubingwa wa ndani ligi NBC.
ligi, akichukua ubingwa au akifika nafasi ya pili, akachukua FA au akafika fainali klabu bingwa, kombe la shirikisho akafika nusu, Fadlu ni kocha bora, atawafikisha mbali Simba, no doubt. Akifika, akivuka robo ya shirikisho, akiwa nafasi ya pili au akibeba ubingwa wa ligi, akifika fainali ya FA au akibeba FA, kwa sababu ni kocha mpya, msimu wa kwanza, wachezaji 70% ni wapya, nampa nafasi Fadlu, ni kocha mmoja kati ya makocha bora waliowahi kufika Simba.
Ila sasa hivi kama indicator hivi kashaiwasha, maana yake anaongoza ligi na pia vile
Ndio maana unaona nimempa option, kwa sababu kuongoza sio issue. Ligi ya Uingereza mpaka sasa imeshaongozwa na timu 4.
wako wanapokezana vijiti.
Lakini usije hapo hapa pa Tanzania, Singida Fountain Gate, I mean Big Stars kaongoza ligi, Azam amewahi kuongoza ligi, Simba ameongoza ligi, na Azam ameongoza ligi. We good? Sasa kwa maana hiyo nasema Simba akibeba hata akiwa wa pili, kwa sababu atakuwa ameitoa pale ilipotoka ya tatu. Kumbuka ilikuwa ya tatu na ya pili yake mwaka jana ili struggle mwaka juzi 22 23. Kwa akiwa wa pili au akibeba FA, akifika fainali au akichukua, akavuka nusu fainali kombe la shirikisho, Simba wamefaulu mwaka huu kwenye marekebisho ya kikosi chao. Wakibeba itakuwa beta zaidi. Yeah.
Lakini kuna watu walikuwa wanajiuliza sana maswali juu ya kiungo wa Young Africans Khalid Aucho. Alitweet akasema kuwa yeye msimfananishe na mtu yoyote yule kwa performance yake jinsi ilivyokuwa.
Ule ujumbe ulikuwa wa wazi. Tuanze kwako kwa sababu wote hapa sisi wadau wa mpira, si ndio? Brother hapo unamfanisha na nani? Brother mwenye ndevu hapo, cameraman. Experience yake, exposure yake, mwendelezo wake wa kuto kudrop kiwango, kuisaidia Yanga mfululizo miaka mitatu na sasa wanne, unamfanisha na nani? Hapana, eh? Kwa miaka hivi karibuni namba 6 pale, si ndio? Brother pale, ndugu yangu anaitwa nani? Rama, kameramani wa Cawabe. Wewe vipi brother Rama? Una eh? Kwa tutulie hapo. Tutulie tulie. Sawa. Unaweza ukamchezesha double pivot na Ngoma, double pivot na Bitegeko, double pivot na Ngoma au yule Kagoma. Vipi hapo? Katikati na Marouf Tchakei, ye na Bajana, ye na Faisal Salum Feitoto, you see? Bro, Okejepha vipi na yeye wanacheza?
No doubt.
You see? Brother vipi?
No doubt.
Kwamba
Ni kiungo bora.
sasa ukiona umefika ngazi hiyo na ukasema, alafu kuna watu wanakuongelea, wana provoke about you, lazima uumie. Hajaingia kwenye kikosi cha msimu. Mimi nashangaaga yani, why? Tuzo sawa, Yanga wamempa yao wenyewe mashabiki baada ya kuona nyinyi hampi, lakini huyu mtu ni chachu ya mafanikio ya Yanga.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.